Tumefika hapa Kibamba. Yes, Kibamba kwa Kiwale. Safari imekuwa ndefu kidogo, lakini lengo kuu ni kwamba leo nimekuja kumtembelea DJ Steve B, DJ Skills. DJ Skills kwa watu ambao mnamfahamu, mnavuta kumbukumbu, is my boy and is one of the greatest, greatest, greatest DJs ambao washawahi kutokea katika broadcasting industry. DJ Steve B anasumbuliwa na maradhi sasa hivi kwa muda wa sasa hivi na takriban kama miaka 3 hivi kama sijakosea, na tumekuwa katika harakati za mara kwa mara kuangalia namna gani ya kuweza kumsaidia kwa sababu ni mwenzetu, na mwenzenu anapokuwa yuko down, basi ni muhimu kuungana pamoja kuweza kuangalia namna gani mnaweza mkamsaidia kuzipunguza changamoto au kutatua changamoto ambazo anazipitia. Leo tumekuja tu kama by the way, kwa sababu it's been a long time. Mara mwisho tumekuja hapa, nakumbuka nilikuja kupresent pesa za insurance. That was zaidi ya mwaka sasa. Lakini Steve tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara kuweza kujua hali yake, anaendelea vipi na utaratibu wake kwa ujumla. Lakini like 2 weeks ago nilimpromise Steve kwamba nitakuja kumtembelea one of the Sundays nikitoka kumaliza msiba. Nimemaliza msiba kweli this week nikasema bwana, hii wiki haiwezi kupita bila kuja kumsalimia Steve. Lakini on my way here pia nimejaribu ku wataarifu marafiki, watu ambao wenye mapenzi, watu ambao wanapenda kusupport marafiki zangu kuhusiana na kwamba nina safari ya kuja kumuona Steve. Kwa hiyo kama kuna lolote, kama kuna chochote ambacho wangependa kuchangia, basi wachangie. Nashukuru Mungu kwamba I have a family ambayo ina full backup siku zote, na nikasema kama kuna yote ambaye ingependa kuja kuongozana na sisi pia kuja kumuona DJ Steve B, nashukuru baadhi ya ndugu zangu wameturn up hapa, Mr. Kisaro huyu hapa ambaye he's been great, he's been amazing kwa kweli. All the time tunakuwa na matatizo au vitu kama hivyo au majanga yoyote kati yetu ambayo anakutana na majanga, he's been amazing. Lakini all in all, Steve tumemkuta hapa, tumefurahi sana. Steve, vipi?
Safi kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Mambo sio mabaya sana, namshukuru Mungu.
I say so great to see you. Nimefurahi sana kukuona kiukweli.
Hata mimi nimefurahi, nimefarijika sana kwa ujio wako na ndugu hao wengine, nimefurahi sana.
Sawa sawa, Mungu mkubwa bwana. Kwanza vipi, unaendeleaje?
Aisee, mimi naendelea vizuri, kama unavyoniona, kuna changamoto za hapa na pale za day to day, lakini Mungu ananipigania, niko salama.
Nashukuru sana kwa hilo. Changamoto ambazo labda haswa ambazo zinakusumbua sana sasa hivi, ukiacha maradhi yako ambayo yanakusumbua, ni vitu gani ambavyo vinakusumbua zaidi?
Mostly miguu huwa inavimba sana kiasi cha kwamba nachokuwa natakiwa kufanya inapotokea hali kama hiyo ni kujipumzisha, kuilaza miguu. Nikiweza kuilaza pale kwa muda kadhaa, basi unakuta ina shrink, inarudi na kwa kawaida. Kwa hivyo unakuta muda mwingi inabidi niutumie kupumzika zaidi. Kwa hivyo sasa hiyo inakuwa inanizuia kuweza kufikiria kufanya mambo mengine. Na hiyo ndo changamoto moja kubwa sana naipitia. Kitu kingine ni macho, na changamoto pia macho, lakini kwa neema ya Mungu ananisaidia na naendelea vizuri.
Sisi bwana, kama familia hatujaja hapa kuzungumza mambo mengi kwa sababu situation yako tunaielewa, tunaifahamu, lakini kikubwa zaidi tumekuja hapa kuja kutembelea, na nilisema kwamba nitakapokuja kutembelea siwezi kuja mikono mitupu tu, lazima niangalie chochote ambacho kinawezekana. Nashukuru taarifa ambazo nilizipata on my way here kwamba watu au marafiki hawa unaowaona hapa mbele pamoja na wengine ambao sijaja nao leo wamechanga changa pesa, zimefika mpaka niko njiani ilikuwa 405,000. Naamini kabisa hii ni pesa ambayo kwa namna moja au nyingine itakusogeza kidogo, lakini pia ningependa kukufahamisha kwa sababu juzi majuzi wakati uliponitumia ile voice note, Kwamba I think we need to do something ambayo itakuwa endelevu, something that will assist you, itakusaidia kwa muda mrefu ili usiweze kuwa tegemezi, yani something ambayo kitakuwa kinaweza kikakuzalishia pesa at least ya matumizi kila siku. Kwa hiyo that is something I'm working on, na ndicho kitu ambacho nilichozungumza na kina Salama J, nimezungumza na AY pia, na niliahidi kumtafuta Mwana FA, nitamtafuta, lakini pia kuna familia kubwa ya wasanii na ma DJs ambao wapo pia, ambao pia naamini nitawatafuta, nitahakikisha nitawatafuta na kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu hilo swala analijua na anatoa support kwa namna moja au nyingine, kwa sababu umoja ni nguvu. Kwa hiyo we are working on kukufanyia kitu ambacho kitakusaidia at least kwa muda mrefu, ambacho kinaweza kikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo that is one thing nataka kukuambia sasa hivi. We are working on it, lakini kwa leo nitapenda upokee kile ambacho tulichokusanyia, ambacho it's not much, lakini I believe it's better than nothing. Na nimeambiwa kuna 405,000. Sasa swali ambalo nitakuuliza kwanza, labda si unasemaje kuhusu hilo?
Aise, mimi nashukuru kusema kweli, nashukuru sana. Naona ni upendo wa namna ya ajabu sana, kwa sababu kwa mazingira yangu ya sasa hivi kama ambavyo nimeelezea, bado sijapata ile fitness ya kusema nifanye chochote au niwe na pilika zozote za kuweza kunisaidia kujikimu. Kwa hivyo wanapotokea ndugu, wanapotokea marafiki kama wewe na mkajitoa kwa namna hiyo, kusema kweli nashukuru sana, na kimsingi namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu sio jambo tu ambalo mtu anaweza akafanya kawaida. Huu ni upendo, ni kitu ambacho lazima kitokee ndani. Na wewe personally JD, mimi brother yangu nakushukuru sana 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 sana, kwa sababu mimi na marafiki wengi, ambao tulifanya wote kazi, tulishirikiana katika mambo mbalimbali, lakini sio wote ambao wameweza kujitoa kwa namna hii. Kwa hivyo kwa kujitoa kwako brother, mimi nafarijika sana na namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa hivyo ambavyo unaamua kujitoa na kunisaidia. Kwa hivyo nimefurahi sana kufarijika kwa wewe na ndugu wengine na marafiki wote ambao wamesema wafanye chochote kwa ajili yangu kutokana na mazingira haya nayoyapitia.
Basi mimi nakushukuru sana na brother, na kuashua kwamba tuko pamoja na your problem is our problem, tatizo lako ndio tatizo letu. Labda tungependa, unajua sisi tunasaidia, lakini pia kuna watu wengi ambao wangependa kuwa in touch na wewe, lakini pia inawezekana kuna mtu pia out there angependa kusaidia yeye kama yeye kwa namna yoyote ile. Nasema umoja ni nguvu siku zote. Kwa hiyo labda kama mtu anataka kutafuta Steve, anaweza kukutafuta na kukupata vipi, na kama ana chochote angependa kukusaidia?
Nadhani hii ni fursa nzuri pia ambayo naweza nikaitumia hapa kutoa mawasiliano yangu ili yoyote mwingine ama alikuwa mshabiki wangu au alikuwa ni rafiki tukapoteza mawasiliano na kadhalika, basi atakapokuwa na anahitaji kuwasiliana na mimi, hata kunijulia hali, hata kunisalimia, basi inakuwa ni rahisi zaidi sana. Au kama atakuwa na chochote kusema kwamba anisaidie, basi nitashukuru. Support ni muhimu sana tunapopitia kwenye changamoto kama hizi. Kwa hivyo namba zangu za simu ni mbili. Moja ni ya Tigo ambayo ni 0715 884 006. Hiyo ni ya Tigo. Alafu kuna ya Airtel ambayo ni 0687 18 60 19. Hizo zote kama utasema usupport kwa kutuma chochote, jina litakalosoma ni Steve Mdoe ambalo ni jina langu halisi kabisa.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo.
Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana huo baba.
Ndio dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi, piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.